Asante ndugu mtazamaji wa KSTV unayezidi kunifuatilia kila itwapo leo. Usisahau chini ya video yako kuna alama nyekundu isubscribe, itatokea kengele subscribe pale. Kwa majina naitwa Samson Simon au kipenda niite Papa Toto ya Mungu Mikwanje Nchenche aka Life Forward Yes Backward Never. Ukiwa na Yesu mambo yote yananyooka. Leo niko Magomeni Mapipa katika kanisa la TAG na nimekuja kwa maalum kabisa kwa ajili ya shughuli ya mtumishi wa Mungu hapa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama nilivyokuambia kwamba nitakuletea exclusive interviews ambazo nitatembea kila Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kukuletea. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, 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 amen.
Habari ya kwako? Mambo yanaendaje?
Tunamshukuru Mungu. Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na kuona uko smart na Mungu anaendelea kukupendezesha.
Niko smart kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba.
Mtazamaji anapenda ujielezee zaidi.
Kwa jina langu naitwa ANISET Fredrick Butati, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania.
Ndio.
Nilitambulishwa na wimbo unaoitwa Wataulizana, na leo nilikuwa na launch albamu yangu mpya inaitwa Watakuheshimu.
Hebu tulia kwanza.
Nilikuwa namaliza yote.
ANISET Butati kwamba Watatuheshimu ndio albamu ambayo ulikuwa unazindua, na albamu yako ya kwanza kabisa inaitwa
Sindua siku ya leo. Wataulizana.
ya kwanza kabisa Wataulizana.
Wataulizana.
Kama ulioisikiliza na unasikiliza albamu ya kwanza ya ANISET Butati Wataulizana, lakini leo umezindua nyingine
Baada ya kuulizana wanakuheshimu.
Sasa watu waliulizana sana kwa habari ya ANISET Butati, lakini sasa watamuheshimu ANISET Butati.
Ndio, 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 ndio.
Katika nyimbo zako albamu hii ya pili sasa ambao umeitoa Watakuheshimu, ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Nimefanya mwendelezo wa albamu yangu ile ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Nimefanya mwendelezo wa albamu yangu ile ya kwanza. Ile ya kwanza ilikuwa nasema kuna jambo Mungu anaweza kufanya kuna jambo Mungu anaweza kufanya maishani mwako.
Maisha. Ndio.
Wanadamu wakabaki wanashangaa.
Shanga.
Sasa nikajiuliza, unajua watu wakimaliza kushangaa, wakimaliza kuulizana, wakishaona Mungu amekuinua, ndio huyu ndo alikuwa huyu. Kumbe kinachofuatia pale ni kukuheshimu.
Ukue.
Wanakuheshimu, wanajua yule jamaa mambo mazuri.
Amen. Pengine ndugu mtazamaji ulikuwa uelewi na hujui kama KSTV itakusogezea ANISET Butati mbele yako leo. Na leo nimekuja moja kwa moja hapa ili nikuletee ANISET Butati. Pengine ungesema katika maisha yako ni changamoto gani ambazo umepitia kwenye hii ya pili ambayo umeimba sasa Wataulizana. Ulipitia kwenye changamoto gani mpaka ukafikia hapa na leo umezindua?
Changamoto kwenye albamu ya pili.
Ndio.
Ya pili ni Watakuheshimu.
Ndio, watakuheshimu.
Changamoto kwenye albamu hii ilikuwa ni kupata ujumbe ambao utakuwa mwendelezo wa albamu ile ya kwanza, kwamba sasa pale nilipoishia niende mbele zaidi.
Ndio.
Unajua kuna wakati mwingine nani pale nyimbo iko juu afu kadoa nyingine ambayo inakuwa nyuma. Kwa hiyo nikajitahidi nipate mwendelezo wa albamu yangu ile ya kwanza niiendeleze.
Amen. Wewe nimekuweka listi kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanaimba nyimbo zenye mguso.
Kwa ndio ilikuwa changamoto. Naam.
Ni nini siri ya uimbaji huu? Katika maeneo yote nimezunguka na nikakutana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyimbo zako nami nimeweka kwenye listi ya waimbaji ambao wana nyimbo zenye mguso.
Mungu anapotoa vitu, anapoweka karama ndani ya mtu, anamgawa kila mtu kilicho cha kwake. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa kitu hicho, amenipa kutunga nyimbo za kufariji watu, za kuinua mioyo ya watu iliyopondeka na nini. Hata wahubiri wako hivyo. Kuna wahubiri unakuta makanisa yao wanahubiri kuhusu uchawi, kuna wengine wanahubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Yaani kanisa ni hivyo mtiririko wao. Wengine wanahubiri, yani unakuta ni hivyo. Kwa hiyo mimi Mungu amenipa hema ya kuhudumia watu, kuinua mioyo yao, watu waliokata tamaa, waliochoka, na wapa neno la kuwainua.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, huyu ni ANISET Butati ambaye ulikuwa ukimtazama sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali kwenye masherehe, lakini leo nimempata hapa Magomeni Mapipa katika kanisa la TAG. Jina langu naitwa Samson Simon au kipenda niite Papa Toto ya Mungu. Unapenda kumwambia nini mtazamaji anayekutazama kupitia KSTV?
Mtazamaji aendelee kuchangamka kabisa kufuatilia waimbaji wa nyimbo za Injili. Acha kufuatilia waimbaji hao wengine wengine, hao watakupoteza, utaenda motoni. Fuatilia muziki wa nyimbo za Injili, unajenga, unainua, unafariji, utakubadilisha maisha yako, maisha yako yatakuwa mazuri, utatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtazamaji, naomba ukasubscribe kwenye akaunti yangu sasa hivi.
Ndio, ndio.
Andika ANISET Butati kule YouTube, andika ANISET Butati, utakuta akaunti yangu nzuri kabisa kubwa pale, utasubscribe pale chini, utaweka na kengele, halafu hizi nyimbo ambazo nimezindua itakuwa inaingia moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, video moja baada ya nyingine. Amen.
Amen. Ndugu mtazamaji, huyu ni ANISET Butati. Hebu imba chorus ya kwanza kwenye albamu ya ile ya kwanza na ya pili, alafu tumalizie.
Watabaki wanashangaa, wanashangaa wakati wa kuinuliwa kwako wewe, watashangaa, watabaki wanaulizana, oh, imekuwaje?
Hey.
Wakati wa kuinuliwa kwako wewe, wataulizana.
Ya pili.
Ngoja sasa hii ya pili niimbe verse.
Yes.
Kuna kipindi unapita, naanza vizuri.
Ndio.
Kuna kipindi unapita, hata watu wakikutazama wanakuona hutoinuka tena. Kuna kipindi unapita, hata ndugu wakikutazama wanakudharau, wanajua ni mwisho wako.
Amen. Asante sana.
Wanainuka wanasema ati mkufuru Mungu fe, Mungu gani mbona akusaidii?
Sikiliza, njoo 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 njoo.
Naam, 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 naam.
Naona umemsikiliza Boni Mwaitege kwenye nyimbo hii.
Naam, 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 naam.
Boni Mwaitege sijamuona kwenye tamasha au kuna tatizo?
Yuko na safari, yuko na safari, kwa na safari ya kwenda Makambako.
Aha.
Kwa hiyo na mimi nikamwambia haina shida, tutaendesha gurudumu hilo.
Basi Mungu akubariki sana.
Atatokea kwenye video, watu watamuona.
Asante sana. Ndugu mtazamaji, mimi nina kuaga kwa kusalimiana na ANISET Butati namna hii, namna hii.
Amen. Amen, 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 amen. Namna hiyo.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki.
Mtazamaji anayekutazama anauliza atakupataje akitaka uende kwenye uimba kwenye kanisa au ni mchungaji. Je, ni shilingi ngapi? Maana waimbaji wanakuja kwa malipo. Mimi nataka milioni 1.
Wanitafute tu kwenye mtandao wa kijamii Instagram ANISET Butati, njoo pale DM mtakunipata, Facebook ANISET Butati.
Mimi nataka ueleze ni shilingi ngapi, maana waimbaji wako kifedha zaidi. Nataka unieleze.
Wako kifedha zaidi, huyu atakaye nitafuta ndo tutajuana mimi niko kifedha au niko kiroho.
Sasa nataka hebu sema kwa hapa mbele ya kamera.
Kwa hiyo anitafute yeye kama yeye. Siwe
Wewe uko kifedha, uko katika kimungu?
atakaye nipigia mchungaji mimi ndo namtaka. Mchungaji nipigie, utajua mimi niko kifedha au niko kimungu.
Anse.
Nipigie.
Unakwepa swali langu. Mungu akubariki sana.
Hapana, wewe hauna kanisa, utanisumbua bure.
Mimi nina kanisa, ni mchungaji.
Nataka mchungaji anipigie.
Na mimi pia nina kanisa.
Mchungaji nipigie.
Hapa Magomeni Mapipa. Na mimi tu nimemaliza, nimekusogezea mwimbaji huyu ambaye amezindua albamu yake Wata Kuheshimu.
Kuheshimu.
Mimi ni kuage tu nikwambie subscribe YouTube channel hii ujipatie more inclusive interviews. Mungu akubariki sana. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti hapa KCTV. Asante, leo niko Magomeni, lakini nafunga safari tena, siku nyingine nitakupeleka sehemu nyingine. Bye bye. I love you so much. God bless you.